Hakuna anayependa kuzaliwa akiwa na ulemavu wa aina yoyote ile, bali haya yote yanatokea ikiwa ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Leo katika safari ya huduma ya kanisa kwa watu wenye ulemavu, Kanisa Anglikana Tanzania Dayosisi ya Tabora, tunasafiri hadi kijiji cha Nkokoto Mlimani, kata ya Vumilia, wilaya ya Urambo hapa mkoani Tabora, ambapo tunafika nyumbani kwa Sikudhani Idi, mama aliyejaliwa kupata watoto watatu. Wawili kati ya hao ni wazima wa viungo, lakini kijana wake wa pili Goodluck Bryton mwenye umri wa miaka 8 alizaliwa akiwa na ulemavu wa miguu. Familia haina uwezo wa kumnunulia kitimwendo, na pasipokuwa na huruma, baba wa familia hii amemtelekeza mama huyu na kutokomea kusikojulikana kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Bryton ana uwezo wa kuongea japo kwa uchache. Mikono yake inaonekana kuwa na nguvu ya kushika baadhi ya vitu, na sasa kilio chake kwako ni kusaidiwa kupata kitimwendo ili kiweze kumvusha kutoka mahali hapa alipo.
Kwa jina naitwa Sikudhani Idi kutoka Nkokoto Mlimani, kata ya Vumilia, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Nina watoto watatu. Huyu ni mtoto wangu wa pili kuzaliwa, ana miaka 8, hajawahi kutembea. Na shida zaidi, huu ulemavu alizaliwa nao, na shida zaidi nimekuja kumjua muda wa kukaa chini. Kwa ukimkalisha chini hawezi kukaa, ukimkalisha hawezi kukaa. Kwa hiyo nimekimbia hapa na pale hospitali, lakini pamoja sijabahatika kwenda hospitali kubwa, nimeishia tu wilayani. Sikuwa na nguvu ya kwenda hospitali zingine. Kwa hiyo nimejaribu kwenda wilayani, wakaniambia hana ugonjwa. Sikuwa na nguvu ya kwenda kuendelea kwenye hospitali zingine kwa sababu ya changamoto ya maisha na uchumi tulionao. Changamoto kubwa jinsi ya kumlea, akitaka kujisaidia, akitaka kucheza, kwa sababu anakuwa anatamani michezo kama wenzie, lakini anashindwa. Anatamani kwenda hata kufika pale atembee kama wenzie, lakini anashindwa. Anatamani kuelewa kama kwenda shule, anatamani, lakini changamoto ndio hiyo. Usilie sasa, usilie, anakusaidia. Yaani huwa anajisikia vibaya sana. Anaumia kwa yaani kuna muda anakufuru hivi, Mungu nilikukosea. So mara moja kwa sasa kama hivi anakutana na Kwa saizi wangenisaidia mwanangu kupata elimu, hata kama ikiwezekana hata kibaiskeli cha kutembelea.
Sisi ni daraja la matumaini kwa watu wenye ulemavu. Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora.
Yaani kwa ndugu wapo wanaosema likome na wapo wanaonionea huruma na jamii hivyo hivyo kwa pamoja. Kuna wanaosema tu huyo akome bora tu imekuwa hivyo, lakini kuna wapo ambao wanakuwa wana huruma na matatizo ulionao, na ndio maana sisi tupo kijiji jirani, lakini wametufuata hadi kutuleta huko. Ni sababu ya huruma wao, ni roho tu ya mtu. Anazungumza na anasikia na anaelewa, na ndio maana umeona tunazungumza ili hadi ametoa machozi. Na kwa kweli mimi namshukuru Mungu nimelipokea vizuri, na ninaomba tu kwa kweli msaada huu unaokuja kabisa uje tu utusaidie, kwa sababu tumelipokea vizuri kwa moyo mmoja, na sisi tumeshukuru. Tumeshukuru kanisa pamoja na jamii kwa pamoja. Anaweza akaongea bibi akiongea. Futa machozi, nyamaza sasa. Anaweza akaongea.
Goodluck. Unaweza ukazungumza?
Sema sasa. Unataka kwenda shule, unataka baiskeli.
Sasa usilie, Sasa tunataka tukusikilize.
Usilie. Nyamaza sasa.
Sisi ni daraja la matumaini kwa watu wenye ulemavu. Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Tabora.
Watanzania wenzangu mnaonitizama, kwa lilotokea hapa, tuko hapa mbele, hitaji alilolihitaji mwanangu, naomba mtilie maanani, mnisaidie. Goodluck anahitaji baiskeli kitimwendo, yani baiskeli ya kutembelea.
Mazingira ya pale shule jumuishi hizi za hapa kwetu nashindwa kwa sababu ya majukumu nilionayo, na hapa watoto wenzio nahisi watakuwa wanapiga na mbaya zaidi pale atakapokuwa anataka kujisaidia hamna kumsaidia. Na ndio maana kama nilikuwa naomba kama kuna uwezekano kama kuna shule pembeni huko ambao wanaweza wakamsaidia kila kitu hadi kumsafisha akasome, lakini kwa hapa nilishindwa kwa sababu mazingira nilionayo ni ya kilimo, kwenda shamba, kumpeleka mtoto, kumbeba mgongoni, afu akifika huko ndo kukaa watoto wenzie, ndo kama kuna kipindi tu ni nyumbani tu anakuwa anampiga kwa huko. Kwa nilikuwa natamani kama kuna uwezekano wa shule kwa huko akasome. Yaani michezo tu ya watoto, si watu wazima, ni watoto, watoto kwa watoto, ila kwa mtu mzima hamna. Labda watu wazima wale wasiokuwa wanajielewa wenye kashfa penyewe ndio wanaweza kupita anasema nipishe wewe mlemavu wewe nipite. Kwa wale ambao hawajajua changamoto ya maisha, ambao hawajajua matatizo, ambao hawajapitia matatizo, ila kwa mtu mwelewa hawezi hata ukitaka amejisaidia hatupo anamsafisha. Maana kila mtu na roho yake. Kama anahitaji kwenda sehemu fulani ni kubeba, au yeye mwenyewe huwa kama ni karibu anajipeleka mwenyewe, anatumia kutambaa kwenda kwa miguu, kutambaa kwa miguu yake. Yaani mimi naambia tu asiwafiche, wafiche, hawezi wakajua msaada unatokea wapi. Na huwezi ukaificha ndoto ya mtu au haki ya mtu. Wasio wanawaficha wanawafichua, maana hata sisi tulikuwa tujaficha, na ndio maana wamefika kule wakatukuta na kutuleta sehemu kama hii.